Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini kama mama wa taaluma zote duniani.
United we stand, divided we fall, and never wish to fall. Haina maana yoyote kama walimu kugawanyika. Jambo kama hili ambalo ni dhahiri kwetu machoni kwetu si rahisi kulipata. Katika fujo ya kugawanyika, katika utaratibu usiofaa, hatuwezi kufikia yale ambayo tungefikiri tuyapate kupitia mamlaka inayotawala wakati wowote. Ni jambo la kufikiri, ni jambo la kuliona na kutopelekwa na mobu yoyote. Huwezi kusaidika na utumishi. Ni utumishi wa mtu binafsi, sio mobu. Mobu ni kitu kingine na utumishi wa mtu binafsi mmoja mmoja. Haki yako ni ya kwako wewe, maslahi yako ni ya kwako wewe kupitia utumishi. Ili yapatikane, tuko hapa tulipo. Si jambo la kubeza hata kidogo. Nataka niwadhihirishie kwamba timu mnayoiona mbele yenu ni timu imara, imetenda kazi. Huu ni mkoa wa 14 na leo tuko hapa, na kila tulikopita watu wameshuhudia na wamesema hakika tunaiona nuru kupitia timu hii na kazi inayofanyika. Hata ninyi hapa mtaiona vivyo hivyo. Tumekutana na watendaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao wanatoa visingizio. Mtumishi akifika mwalimu, wanasema jambo hili tulishalipeleka makao makuu ya utumishi. Udhihirisho tumeupata na leo unaweza ukatokea kwamba kumbe hata taarifa ya mwalimu haijafika utumishi makao makuu. Huyu anawadanganya kwamba taarifa tulishaziwasilisha, kumbe bado. Watu wa namna hiyo tukiwabaini, tunataka wanatusumbua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatusumbua, hatuwezi kukubali. Nimesema mahali fulani, mwalimu huyu anafundisha watoto 100 darasani, halafu anawaacha watoto 100 darasani kwa muda wa wiki nzima ili kwenda Dodoma kufuatilia maslahi yake. Si sawa, si sawa. Anayemsababishia matatizo ya namna hii anatakiwa achukuliwe hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, anatakiwa achukuliwe hatua. Very serious. Very serious. Kwa hiyo walimu hawa leo mambo yao yanasikilizwa, mgeni rasmi hapa, na mimi nashukuru wewe mwenyewe mkuu wa mkoa uko mahali hapa. Nataka kuamini tutakapofika kwenye tathmini ya kujua ni shida gani imetokea na nani ameisababisha, tusaidie tu kupunguza watu wawili wawili, watu ambao wanatusumbua walimu, tushindwe kutekeleza kazi zetu. Si sawa. Sitaki kusema hii, sijajua maana yake huwa ni nini, kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa kenge tunatafuta wale kenge tuwaondoe kwenye msafara wa mamba ili wasiendelee kutusumbua katika utumishi wetu wa walimu. Kama wapo huko tulikopita ndio tumegundua baadhi ya mambo hayo. Singida inawezekana watu wa namna hiyo hawapo, lakini kwa kweli tungependa kuona sisi kama walimu ambao ni tunafanya kazi ya kulilea taifa hili kupitia watoto hawa, vijana hawa wanaotoka elimu ya msingi wanaenda elimu ya sekondari, tusingependa kuwa na stress, kwa sababu kazi ya kufundisha inataka utulivu. Sasa kama watumishi wengine wa umma wanaotakiwa kutusimamia, halafu wao ndio wanatusababisha tuwe na stress, hili jambo Mheshimiwa mgeni rasmi si jambo sahihi.
CWT, wajibu na haki.